Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshangilie Bwana kwa Bwana Yesu asifiwe. Amina. Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua mlango ule wa 24, mstari wa 14 mpaka wa 16. Yoshua 24 14 mpaka 16. 24 14 mpaka 16. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Ninyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, na chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Amina. Na tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu awaye yoyote, yametawaliwa na uchaguzi. Katika kila jambo, kila sekta, kila kona yametawaliwa na uchaguzi. Hata mimi hapa mnaponiona nilivyosuka hivi, ina maana huu ni uchaguzi. Nimechagua kwamba nisuke, nimeenda kwa fundi, nimemwambia fundi wangu, bwana, mimi naomba unisuke hivi. Lakini hata wenzangu huko, kila mmoja amekuja na staili yake. Mwingine amesuka, amesukia hapa, mwingine ameweka hapa vinaning'inia, mwingine amechana nywele zake, mwingine amevaa tai, mwingine hajavaa tai. Huu ni uchaguzi. Ina maana kila mmoja vile alivyochagua leo au hivyo. Lakini pia hata katika masuala ya biashara nayo pia kuna uchaguzi. Mtu anaamua kufanya kile ambacho anaona kwamba hiki hapa nikifanya kitafanya nini? Kitanitoa. Watu tunasema kitanitoa, sijui ni Kiswahili, sijui ni kitanitoa. Anasema yani mimi naona hii biashara ya karanga hii hapana, bora niuze maparachichi. Haya hapa yanaweza kufanya nini? Yanaweza kunitoa. Kwa hiyo unafanya kile ambacho wewe unaona kwamba hiki nikifanya ninaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia hata katika kuoa na kuolewa, ndugu zangu wapendwa, ni uchaguzi. Tunafanya uchaguzi, awe ni kaka awe ni dada. Wenzangu na mimi tulishafanya uchaguzi, hayo hilo limepita. Sasa wapo akina dada na akina kaka ambao sasa wapo kwenye ile hali ya uchaguzi, wanachagua. Kaka anachagua, mimi nataka mume wa staili gani? Wakati mwingine nataka mume anayemcha Mungu, ni mrefu, ni mnene kidogo, asiwe mwembamba sana, lakini pia kwa sababu mimi ni mfupi, nataka awe mrefu kidogo ili mambo yaende vizuri. Lakini pia hata dada, naona kina dada wanafurahia. Huu ni uchaguzi, ndo wakati wako, fanya uchaguzi, maana ukikosea hapo ndio umekosea. Naye pia anachagua, anasema mimi kaka fulani huwa anakuja, lakini kwenye sifa zile ninazotaka hapana, naona bado hajafiti. Nataka kaka ambaye anamcha Mungu, muombaji, ambaye kidogo ameenda hewani, maji ya kunde kidogo, asiwe mweusi sana. Yaani huo wote ni nini? Ni uchaguzi. Unachagua. Ndio maana nikasema maisha ya mwanadamu yametawaliwa na uchaguzi. Ndio maana anasema chagueni mtakaye mtumikia. Ni uchaguzi. Kwa hiyo Kila kitu unachokifanya unakifanya kwa sababu nafsi imependa, roho imependa, imesuuzika, umechagua kile unachokitaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sasa tukisoma somo letu la leo ile tulilolisoma, hii Yoshua 24:14 mpaka 16. Ila ukirudi sasa mwanzoni kabisa, ukianza mstari wa kwanza, ukianza ule mstari wa kwanza mpaka wa 13, pale tunaona jinsi Yoshua alivyowakusanya watu wa kabila zote za Israeli mpaka pale Shekemu, na alipewa maelekezo na Mungu cha kuambia kwamba awaambie nini wale watu. Jambo la kwanza ambalo aliwaambia, aliwakumbusha namna Mungu alivyowasaidia kuwavusha katika bahari ile ya Shamu. Aliwakumbusha wana wa Israeli. Lakini pia jambo jingine la pili alilolifanya, aliwakumbusha wana wa Israeli jinsi alivyowapigania wakati wanapigana katika vita na mpaka wakashinda. Lakini jambo jingine aliwakumbusha namna alivyowatoa katika nchi ya utumwa, utumwani. Aliendelea kuwakumbusha wana wa Israeli. Kwa hiyo anasema ya kwamba baada ya kuwakumbusha hayo yote na baada ya kuwapigania katika safari yao na baada ya kuwapigania katika ile vita na wakashinda, basi pia aliwafanikisha kuifikia ile nchi ya ahadi, ambayo nchi ile ya ahadi tunaambiwa kwamba ilikuwa ni nzuri. Ni nzuri, yenye matunda mazuri, matunda ya mizeituni, matunda ya mizabibu, yenye ardhi nzuri, ina maana ni yenye rutuba ya kutosha, ambayo hiyo rutuba haijachakatuliwa na mtu yoyote. Maana jamani, rutuba za sasa hivi sasa ardhi zetu zimechakatuliwa. Tumeweka mambolea, tumeweka manini, kana kwamba utakapopanda chochote, yani kama hujaweka mbolea hakuna chochote kitakachonyanyuka. Lakini tunaona ardhi ile iliyokuwepo huko ilikuwa ni ardhi nzuri ambayo haijawekwa kitu chochote, yenye rutuba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma sasa ule mstari wa 14, hiyo 24, mstari ule wa 14 mpaka wa 16, ukisoma mistari hiyo ndio tunajifunza kwamba Yoshua yeye alisema hivi ya kwamba ninyi, anawasa sasa wana wa Israeli, mmeamua kuitumikia miungu. Sasa kama nyinyi mnaona kwamba ni vibaya kumtumikia Mungu aliye hai, ni sawa. Lakini pia kama mnaona kwamba kumtumikia Mungu ni vibaya, sawa. Kwa hiyo aliwapa uchaguzi, wachague wao ni nani wanayetaka kumtumikia. Ndio maana tunasema kwamba huu ni uchaguzi. Ndio maana pale ninapoanza nimeanza kwamba kila jambo huwa tunakwenda kwa uchaguzi. Kwa hiyo na Yoshua pia aliwapa nafasi ya kuchagua, wachague wao ni nani wanayetaka kumtumikia. Akawaambia kama mmeamua mnaona kumtumikia Mungu ni vibaya, basi sawa, endeleeni kumtumikia. Na kama mnaona ni vyema kuitumikia hiyo miungu mnayoitumikia ya Waamori eti kwa sababu mnakaa kwenye nchi yao, sawa, endeleeni kumtumikia. Lakini mimi sasa Yoshua, mimi nimeamua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia aliye juu. Siwezi kutumikia hiyo miungu ambayo mnatumikia ninyi. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunajifunza ni namna gani Yoshua kama kiongozi alivaa uhusika. Manake na yeye angeamua sasa kwamba kwa sababu tumefika nchi ya ugenini na hapa sasa tayari hao wanaabudu miungu na mimi nijiunge na hao, kwa sababu kule walikuwa ugenini na wamekuta wale Waamori wao wana miungu yao. Kwa hiyo hata hao wakaanza kuabudu ile miungu ya Waamori. Kwa hiyo ina maana na yeye angeamua kwamba kwa sababu hawa ambao nawaongoza wameamua kuabudu hii miungu, basi na mimi nijiunge nao. Ina maana Hakuna jambo lolote ambalo lingefanyika, maana wote wangeingia kwenye kuabudu miungu. Lakini yeye akasema hapana, siwezi kufanya hivyo. Mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana, tutamtumikia Bwana. Kama ninyi mmeamua kufanya hivyo, mimi siwezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, tuingie kwenye maisha yetu haya ya kawaida. Siku hii ya leo hii, kila mmoja wewe umefika hapa, kuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia katika maisha yetu. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara na mambo mengine mengi ambayo tunaendelea kuyafanya sisi kama binadamu. Tunapitia changamoto, kila mmoja changamoto ya aina yake kubwa, sijui ikoje, yani kila size. Mimi siwezi kujua. Hata jirani yako hiyo hawezi kujua wewe unafikiria nini au una changamoto gani, ni ngumu, labda mpaka umwambie. Sasa katika changamoto hizi tunazozipata, wakati mwingine tumepatwa na changamoto hii. Sasa umeomba, kinachotokea sasa unaomba sasa, kesho unaomba, kesho kutwa unaomba. Baadaye unaona mbona kama sijibiwi maombi yangu? Si unajua si watu tunataka vitu vya haraka haraka. Yaani pale unapoomba, unaposema Mungu, mimi naomba biashara yangu inaenda vibaya, naomba unisaidie hii biashara iende vizuri. Amen. Unataka tayari Mungu awe ameshafanya muda huo huo. Yaani hakuna kusubiri. Yaani subira haipo. Kwa hiyo sasa kinachotokea sasa, ukishaona kwamba sasa mbona sifanikiwi hili jambo, kinachofanyika unakatisha ya mkato, unapita chocho, tunaita chocho zile, unachochora. Wenzako wanazunguka barabara, wewe unakatisha kwenye michongoma ili nifike haraka. Hujui huko unachokutana nacho, umeshakatisha. Ina maana hapo namaanisha sasa kwa wale wenzangu, kuna mtu mmoja huko alikuwa anaitwa Makanyaga huko. Wanaenda huko akajisalimishe, Bwana mimi mambo yangu hayaendi kule nyumbani, yaani biashara yangu naona haiendi, kazi zangu haziendi, sasa yani sijui nifanyaje. Huyo Makanyaga anasema hilo limeisha, hamna shida, mimi nitakupa dawa, chukua hiki kitu, sijui kama ni hirizi kama ni nini, unafunga kwenye kiuno chako, hiyo utakuwa unatembea nayo. Na kwa bahati mbaya haya mambo sijajua, Mlandege hamna, lakini ila yapo makanisani tunayo, ila Mlandege hamna, sidhani kama yapo. Inawezekana pia kuna watu makanisani kuna hirizi hapa, yani linapumua tu. Yani hata kukaa unakaa kwa shida. Hata unapoinuka unainuka kwa step, kwa style, kwa sababu unaogopa isije ikadondoka. Ikidondoka itakuwa si aibu. Mpaka mtu anaanza kusema hata fulani, hata fulani, hata fulani. Mbona sijawahi kufikiri kwamba naweza kawa na kitu kama hiki? Lakini ndio yamekukuta na aibu tayari umeshatia. Jamani, ndugu zangu wapendwa, haya mambo yapo. Kwa hiyo umeamua kwenda huko, huko ndio umeyapata ya kuyapata, na sasa hilo lihirizi lenyewe umerudi nalo, na hata kwenye biashara yenyewe halikusaidii chochote. Haya, imefika mahali sasa labda sasa umelivaa, maana ulikuwa mwembamba, umenenepa, na lenyewe ndio hivyo linabana. Haya, alikwambia kwamba hili sasa kwa sababu mimi ndio niliyekupa, usimpelekee mtu mwingine yoyote. Ina maana kama unarudisha, nirudishie mimi. Sasa naye si binadamu. Binadamu kama wewe amepoteza maisha, ameshakufa. Unafanyaje? Unampelekea nani? Na limebana na kuambia, yani unashindwa hata kupumua uwezi. Limeweka hadi alama. Unampelekea nani? Ndugu zangu wapendwa, hii ni hatari. Ni hatari sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hirizi ya kweli ambayo inaweza kukulinda wewe na kusaidia katika mambo yote ni Yesu tu. Hakuna mwingine anayeweza kukusaidia wewe. Biashara yako sijui nini kinaenda vibaya, njoo madhabahuni, mwambie Bwana, wewe ndiye uliyenipa. Ninakuja kwako, naomba ufanye wewe na kuachia wewe, wewe ndio utakayefanya, lakini sio hirizi. Hirizi mwisho wake inakupa aibu kama hivi. Lakini bado kuna watu wengine wameenda kuchukua, wanasema sio dawa za mvuto. Mvuto eti labda yani avute wateja, avute wateja. Lakini kuna mivuto ya aina nyingi. Mwingine pia naye unakuta ni kijana labda pengine anataka kuoa, anaona kama wasichana wanamkataa au wavulana wanamkataa, naye anaenda kuchukua dawa ya mvuto.
Ile msichana nikienda tu pale nikisema Bwana tayari ananiona mimi niko vizuri, anasema kweli na mimi nilikuwa nawaza hilo. Kwa hiyo naye anaenda kule kule anarudi. Sasa bwana, unajua yule ni mwanadamu kama wewe. Unaweza ukashangaa baada ya kukupa dawa hiyo ya mvuto anachokupa pale sasa, anakupa kitu ambacho ni cha ajabu. Kana kwamba sasa kama ulikuwa unaenda na kusikiliza, hata kukusikiliza anakuambia, ukisema Bwana Yesu asifiwe, anakujibu anasema amina. Siku hiyo hata ukienda hata amina hiyo haipo. Anaanza kushangaa sasa, hivi na wewe aliyekuambia uje hapa, hebu toka. Kumbe sasa ndo amekuharibu zaidi. Kumbe dawa ya mvuto ya kweli ni Yesu. Ni hapa jamani, ni Yesu. Hiyo ndio dawa ya mvuto. Hakuna dawa nyingine, hata kama kwenye biashara yako. Kama unataka kuwavuta watu waje kwenye biashara yako wanunue vitu, mwambie Mungu, mwambie Yesu Kristo. Huyo ndio atakayefanya, ndio atakayewaleta watu. Kwa sababu kwanza hao watu wenyewe wameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Sasa huyo mganga ni binadamu kama wewe. Hivi unategemea kweli anakusaidia huyo? Atakusaidia kwa lipi? Sasa ona sasa, umechukua hilo lidude, yeye amekufa na alisema kwamba ni mimi tu niletee, halafu yanakutokea hayo. Lakini ndugu zangu wapendwa, hakuna shida. Hata kama hayo mambo yapo, Yesu yupo. Kama hata alikwambia kwamba yupo anayeweza kutoa. Anaondoa kila kitu na anaweza, na atakushika hata katika biashara yako. Atakutunza, atakuongoza, hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, haya mambo tunayoyafanya yanafananishwa na miungu, kuabudu miungu. Ina maana hii ni miungu kwa sababu umeshindwa kumwamini Yesu Kristo, umeshindwa kumtegemea Yesu Kristo. Sasa ndio tumeingiza kutegemea vitu kama hivi, kutegemea madawa. Wakati mwingine watu tunategemea nini? Yaani tunategemea kwamba kuna siku hizi kuna injili za mafanikio, maji, leso, sui keki, sui matunda. Yaani imani yako yote umeihamisha, umeipeleka kwenye hivyo vitu. Tumeshindwa kumtegemea Yesu Kristo. Ndio maana anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Unataka kumtumikia nani? Unataka kumtumikia Makanyaga? Maana kweli wewe ni jina lenyewe ni Makanyaga. Yaani ukienda kule unakanyaga madude yote ya kila aina. Ukirudi nayo hapo ni shida. Usiporudi tu madhabahuni kwa Yesu yatakutesa. Wakati mwingine wengine wanasema wanaweka mazindiko, eti wachawi wasije kwenye nyumba yangu, njoo bwana mganga, njoo niwekee hili zindiko. Anakuja analiweka pale lile zindiko lile. Sasa kinachotokea sasa, zindiko hilo limekaa, baadaye sasa linataka kula. Maana haliwezi, sijui ni jini, sijui ni nini, hatujui. Na wewe huelewi kwamba, yani sijui, unaanza na wewe kushangaa wakati wewe mwenyewe ndio ulienda. Kwani kuna mtu alikutuma? Si uliamua? Ni uchaguzi. Ulifanya nini? Ulichagua. Kwa hiyo umeenda kule, amekupa, umekuja kuzindika, oh mimi wachawi naona wananiroga, mimi sijui nini. Sasa kama walikuwa wanakuja kwa mara moja kwa wiki, sasa wanakuja mara 20. Umeona hicho kitu? Wanakuja mara 20 kwa wiki sasa. Kwa hiyo hapo utafanyaje? Uganga umefanya kazi au hujafanya kazi? Anayefanya kazi ni nani? Peke yake. Hakuna mwingine anayeweza kufanya kazi. Ni Yesu pekee. Hebu mkabidhi maisha yako Yesu. Mwambie Yesu. Ukimchagua Yesu, mambo yote yanakwenda vizuri. Iwe ni biashara. Biashara za aina mbalimbali. Hata kama ni alizeti, ni karanga, ni parachichi, ni ndizi, ni nini, chochote kile, mwambie Mungu. Yeye ndiyo anayefanya. Hayo mengine yote hayana nafasi. Hayana nafasi kwetu. Imefika mahali hata baba na mama ndani ya nyumba anasema, labda pengine mama anasema, mimi naona baba fulani, yani sijui hatuelewani, haeleweki, yani sijui nini. Kwa hiyo sasa na yeye pia anaamua sasa kwenda huko anakotaka yeye, kwa sababu eti hatuelewani. Kwa hiyo unaenda kuchukua sasa mauzauza yote unayaleta ndani ya nyumba.
Hivi pale ulichokifanya ni nini? Halafu wewe fikiria hayo yote unayoyaona wakati mnaoana, kwani hivi au sijajua, lakini ulienda huko kwa mganga kuchukua hiyo dawa ya mvuto ndio ukaja ukampenda huyo uliye naye. Wakati mwingine ndio ulikuja nayo kanisani, tumeibariki vizuri, watu mmerudi vizuri, hakuna lolote. Kwa hiyo lazima linapotokea hilo, lazima ujue kwamba kuna kitu. Hayo mambo hayo yanapotokea mauzauza, unaona baba fulani huyu mimi simuelewi, mimi sijui anachofanya, huyu mama fulani mimi sielewi, kwa nini na nini, sijui nini. Kama ulileta ndoa yako hapa, njoo madhabahuni. Yesu ndio anayeweza kuyatoa hayo mauzauza yote, anayatoa yote, anayafuta, tupilia mbali, anayeweka mambo yenu vizuri na ndoa yenu itaendelea vizuri, kwa sababu hakuna mtu mwingine anayeweza kuleta eti kitu cha eti mvuto. Hakuna. Ni Yesu pekee yake. Ni Yesu pekee ndiye anayeweza kutusaidia. Ni Yesu pekee ndiye anayeweza kukuongoza. Ni Yesu pekee ndiye anayeweza kukushika mkono na akakupeleka mahali panapotakiwa. Hata kama ulikuwa unafikiri kwamba hili jambo naona ni gumu sana, haliwezekani, hebu tuachane na kuabudu miungu mingine, kwa sababu hayo yote niliyoyataja, ina maana hayo yote ni miungu mingine ambayo hata Yoshua mwenyewe alikemea kwa bidii zote kwa wana wa Israeli kwamba jamani, hivi kweli hamkumbuki tu? Hamkumbuki Mungu alivyotusaidia mpaka tumevuka kwenye bahari ile ya Shamu? Hamkumbuki tulivyokuwa utumwani tunateswa? Hamkumbuki? Bado tu mnashindwa kumwamini. Mmekutana na miungu ya Waamori, mnataka kuiabudu miungu. Kwa nini mfanye hivyo? Kwa hiyo akawa anawakumbusha, lakini yeye kama kiongozi alisimama akasema, hapana, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo tunajifunza ni kwamba tunatakiwa tumtumikie Mungu tukiwa hai. Huu ni mfano mzuri pia tunauchukua kwa Yoshua. Yoshua yeye alikuwa ni kiongozi, kwa hiyo alimtumikia Mungu. Na ndio maana pale tunaona kwamba alipoona wana wa Israeli wanatumikia ile miungu, yeye alisema hapana, haiwezekani, mimi nitamtumikia Mungu. Sasa kwa maisha yetu ya sasa na sisi kanisani kuna uongozi mbalimbali. Tukianzia huko kwenye seli kuna viongozi, tunakuja wazee wa kanisa, Tunakuja viongozi wa idara, wainjilisti, makatibu, hao wote ni viongozi, na wengine wote ambao sijawataja, hao wote ni viongozi. Tunatakiwa kuwa kielelezo. Tunatakiwa kuwa kielelezo kama Yoshua alivyokuwa kielelezo. Yoshua ni mfano wa kuigwa. Hakutaka kuwafuata wale wana wa Israeli walivyokuwa wanaabudu ile miungu ya Waamori. Akasema hapana, haiwezekani. Na kwa kweli alifanya uinjilisti, kwa sababu tunaona kwamba alichokifanya kilitoa matokeo hata kwa watu wengine pia, kwa wana wa Israeli. Nao wakasema na sisi pia tunakuunga mkono, tunakuunga mkono, tutamwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo na sisi kama viongozi tunatakiwa kuonyesha njia. Ina maana unapopotea wewe, hakikisha kwamba watu 100 nyuma yako wanapotea. Au unavyoenenda isivyo, watu wengi wanao pia wanapotea. Kwa hiyo Mungu atusaidie watu wa Mungu, ili tuenende kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia bado katika kanisa tumepewa karama mbalimbali jamani, waimbaji. Karama na vipawa kwa kufaidiana kanisani. Maana sio wote. Kwa mfano kama wewe unaimba, mimi sijui kuimba, ina maana kuna kitu kingine ambacho ninaweza nikafanya. Lakini tukiunganisha vyote tunalijenga kanisa hilo moja la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna waimbaji, kuna waombaji, kuna watoaji, lakini pia kuna wale wenye uwezo ambao wanaweza kuwasaidia wahitaji. Hizo zote ni huduma. Hizo zote ni kumtumikia Bwana. Kwa hiyo kama una karama hiyo, fanya kwa moyo, mtumikie kwa nguvu na si kwa ulegevu. Fanya kwa moyo wote. Hata endapo labda pengine unaimba mtu akakwambia, huyu naye anaimba sauti ya ngapi yenyewe? Mimi naona kama sauti ya 20. Mwambie wewe, hii sauti nimepewa na Mungu. Nitamwimbia vyovyote vile. Yaani hata kama nguo zikidondoka mimi nitamwimbia, kwa sababu namjua ninayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama ni muombaji, kaka, baba, Dada, omba kweli kweli. Omba, piga magoti, mwambie Mungu. Mwambie Mungu shida zako, lakini pia waombee na wengine, ombea kanisa, ombea huduma zote. Kwa sababu sio wote sisi ni waombaji. Kuna mwingine akiomba maneno mawili ameishiwa, hana cha kuomba. Lakini kuna mwingine akiingia mbele za Bwana anaomba kweli kweli, mpaka unasema yes. Kwa hiyo kama una karama hii, fanya kwa bidii, omba kwa bidii, usikate tamaa. Wakati mwingine tumekatishwa na maneno ya watu. Kuna watu jamani wamejaliwa midomo. Hii ni shida nayo, ni tatizo. Muombaji, ombea hao watu. Wapo hao. Yaani hajawahi kumwambia Bwana, yani akamwambia mtu Mungu akubariki kwa kweli umefanya vizuri. Hajawahi tokea. Hajawahi tokea hata siku moja. Yeye kila siku tu ni kulaumu, fulani naye muone. Kihelehele tu muda wote. Kwa hiyo na yeye yani hivi ndio alivyo, huyo wa kumuombea ni tatizo. Na hilo ndio litakufanya usiingie mbinguni. Ndugu yangu, achana na hicho kitu. Ni kibaya sana. Kwa hiyo watu kama tunategemea watu wa maombi, tunaomba kazi za bidii kuwaombea, kwa sababu hao watu hata makanisani wapo, sio kwamba hawapo. Wengine tumekaa hapa tupo. Na hapo unamwangalia mwenzako kijicho kwamba huyo naye tukitoka analo. Ndio. Tukitoka tu ni naye. Wapo watu wa namna hiyo. Mungu akusaidie ili uache hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Tuchague kumtumikia Mungu, kwa sababu yeye ni kila kitu, ndiye atakayetushika mkono. Unapotaka kupepesuka uende hivi, yeye ni nguzo, anakushikilia. Unapokwenda hivi, yeye ni nguzo, anakushikilia. Unapokwenda mbele, yeye ni nguzo, anakushikilia. Huwezi kudondoka. Unaporudi nyuma, yeye ni nguzo, atakushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Atakushika mkono. Hata katika hilo unalofikiri kwamba haliwezekani, litawezekana kwa msaada wa Mungu aliye juu, lakini si vinginevyo. Hao waganga, hayo maji, sijui mafuta, sijui nini, vyote havina nafasi. Havina nafasi kama Mkristo, havina nafasi kabisa. Tumwambie Mungu, yeye atafanya kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumchague huyu Yesu Kristo kama Yoshua alivyomchagua, alivyosema kwamba mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia Bwana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, washirika wenzangu na Wakristo wenzangu, ya kwamba tunapoishi maisha yetu, uchaguzi wako ndio utakao kufanya au ndio utakaoamua wewe uishi maisha ya namna gani. Lakini Yoshua anatushauri ya kwamba tumchague Yesu Kristo, tumtumikie Yesu Kristo, ndiye atakayetusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, binti yangu, chagua kumtumikia Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa mali zako zote, ukiwa bado umzima. Maana dunia hii inapita. Mambo yote unayoyaona yanapita, lakini neno la Mungu litasimama milele na milele. Amina. Mungu na atubariki na alibariki neno lake.